Unapoendelea kufukuzia malengo yako, kuna aina ya maamuzi ambayo hutakiwi kuyaacha tu yajitokeze yenyewe. Haya maamuzi lazima uyafanye mwenyewe kwa kudhamiria na kwa kupanga pia. Sasa katika maisha imegundulika kwamba kuna maamuzi ya aina nne ambayo haya lazima uyawekee mkakati kuyafanya na yawe yanajulikana kwamba ni maamuzi uliyafanya wewe, hayajatokana tu na mazingira au na mambo ambayo yanakuzunguka. Na ndio ambayo nataka tuangalie maamuzi manne muhimu sana kwenye maisha yako. Uamuzi wa kwanza ambao lazima ufanye wewe mwenyewe, usiruhusu mazingira wala kitu kingine kikufanyie maamuzi hayo, ni kuamua kwamba wewe unataka ujulikanaje. Unataka ujulikane kama mtu wa namna gani. Hili ni jambo la muhimu sana. Unajua, umesha kuwaza siku umeondoka hapa duniani, tukiwaambia watu wako wa karibu au watu wanaokufahamu waandike sentensi moja kuhusiana na wewe, watazungumza kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Hili hutakiwi kuliacha liwe jambo ambalo linajitokeza lenyewe. Ni jambo ambalo unatakiwa ulijenge kuanzia sasa hivi na kuendelea. Sasa hapo unaweza ukaamua kutumia vigezo mbalimbali kuamua unataka ujulikane kuwa na mtu wa namna gani. Mwingine anataka kutumia taaluma yake, anasema na mimi nataka nijulikane kama mwanasheria aliyekuwa anasimamia, anatetea vitu fulani fulani. Mwingine anataka aseme bwana, mimi nataka nijulikane kama mhasibu wa namna fulani fulani. Yaani kila mtu ana namna yake. Kwa hiyo unaweza kutumia taaluma yako, mwanasayansi ambaye alikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza ukaamua kutumia taaluma yako kama sehemu ya kujijengea unataka ujulikane kama mtu wa namna gani. Kitu kingine unachoweza kukitumia ni kipaji, kwamba pengine unataka ujulikane kama ni mtu ambaye ulikuwa una kipaji cha aina fulani au ulitumia kipaji chako kufanya jambo fulani 1 2 3 4. Sasa hii ni eneo lingine ambalo unaweza ukalitumia. Lakini jambo lingine unaweza ukaamua kwamba ujulikane kama ni mtu uliyekuwa unasimamia jambo fulani, kwamba huyu bwana alikuwa anasimamia haki za watoto, huyu bwana alikuwa anasimamia mambo ya wanawake, huyu bwana alikuwa anasimamia mambo ya vijana. Kwa hiyo unawezekana ni kitu fulani ambacho umekuwa unataka ukisimamie. Na wako watu wengi duniani ambao wameondoka na walikuwa wanajulikana kwa kusimamia jambo fulani. Huyu bwana alikuwa ni mtu wa mazingira, vitu vinavyofanana na hivyo. Sasa ni muhimu sana ili jambo uliamue wewe mwenyewe, kwa sababu ukishaliamua kuna namna unaanza kuliishi ili liweze kutake shape, ili iweze kuwa linaonekana na ufanye mambo ambayo yatakupeleka wewe kwa vile ambavyo unataka. Sasa kabla sijaendelea na kitu cha pili, naomba nikupe assignment, nikupe zoezi la kufanya. Hebu jaribu kuangalia, andika kwenye karatasi. Hivi wewe ukishaondoka hapa duniani unataka ujulikane kama mtu wa namna gani? Unaweza kuniandikia sentensi moja? Jaribu kuandika kwenye notebook yako popote pale. Kama utaweza kuandika kwenye comment nitafurahi sana. Jaribu kuandika pale kwamba wewe ukiondoka hapa duniani unataka ujulikane kwa kitu gani na ujulikane kama mtu namna gani. Watu wengi swali hili hawajawahi kujiuliza, na hata wakijiuliza wanazembea. Kwa mfano kuna watu wengi wananiangalia sasa hivi na hata wewe inawezekana utazembea. Sasa kadiri unavyochelewa kujua unataka kujulikana kuwa ni mtu wa namna gani, ndivyo kadiri utavyochelewa kufanikiwa kwa haraka kitu ambacho unataka kufanikiwa kwacho. Kwa hiyo tafadhali jaribu kuandika wewe unataka uje kusema mimi fulani nataka nijulikane 1 2 3 4, nataka nijulikane kama mtu wa namna fulani, na kisha tutaenda hatua inayofuata. Sasa jambo la pili ambalo lazima ulifanyie maamuzi ni kuhusiana na kitu kinaitwa imani yako, your faith. Hili sio jambo la kumwachia mtu mwingine akuamulie, hili ni jambo la kwako mwenyewe. Lazima uamue kwamba imani yako wewe iko kwenye mambo gani, imani yako wewe iko kwenye kitu gani. Hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa sababu maisha yako ya kiroho ndio ambayo yanajulisha maisha yako ya kimwili. Misingi yako ya kiroho ndio ambayo inajulisha misingi yako ya kimaisha ya kawaida utakapofika mbali. Watu wengi ambao walipata msingi mzuri na misimamo mizuri ya kiroho, inaonekana inakuwa ni rahisi kwao pia kupiga hatua kwa sababu inawajengea vitu vya msingi vya kuwasaidia kwenda mbele. Lakini pia kumbuka, kuna wakati utakuwa umechoka, kuna wakati utakuwa moyo wako umeumia, hauna mwanadamu wa kumkimbilia. Je, wakati kama huo imani yako inakuambia nini? Kwa hiyo ni vizuri kuamua kuhusiana na imani yako pia. Kwa kuna wakati mwingine mtu mmoja alishakuniuliza kwamba mbona unapenda sana kumtajataja Mungu? Hapana, mimi katika imani yangu naamini Mungu kwamba yupo, na sio tu naamini Mungu kama yupo, naamini kwamba Yesu pia ni mwana wa Mungu, naamini kwamba nimeokoka. Kwa hiyo ni imani yangu na ni msimamo wangu ambao kiuhalisia ndio nimeushikilia na ndio ambao unanifanya niwe hivi ambavyo nipo. Kwa hiyo na wewe pia ni muhimu sana kuwa na msimamo wa kiimani ambao utakusaidia na kukuongoza katika masuala mbalimbali. Jambo la tatu na la msingi sana ni kuamua aina ya watu unaoambatana nao. Unapotaka kufanikiwa kwenye maisha, huwezi ukaambatana na kila mtu. Lazima uamue watu gani unaambatana nao.
Na watu hao unaoambatana nao, maana yake lazima uwe na uwezo wa kusaidia kufika kule ambako wewe unataka kwenda kufika. Kwa hiyo kuna watu ambao pengine kutokana na tabia zao, kutokana na mienendo yao, hawataki kuwa sehemu ya maisha yako. Kutokana na vipaumbele vyao, hawataki kuwa sehemu ya maisha yako. Huwezi ukaambatana na kila mtu kwenye maisha yako. Lazima uchague aina gani ya watu ambao unaambatana nao. Waingereza wana msemo wao mmoja, wanasema kwamba show me your friend and I will tell who you are. Kwamba ukinionyesha marafiki zako nitajua wewe ni nani. Maana yake ni kwamba marafiki unaoambatana nao wana athari kubwa sana kwa kufanya kwa vile wewe ulivyo. Jambo la nne na la mwisho ni kwamba lazima uamue kuhusiana na misingi ya maisha yako. Tunaita personal values. Vitu ambavyo huwezi kuviolate, huwezi kwenda kinyume nacho. Ukienda kwa mfano kwenye kampuni, kwenye taasisi, mara nyingi kuna kitu anaita corporate values au core values. Watakwambia bwana, sisi katika kampuni yetu core value ya kwanza ni integrity. Tunaamini katika uadilifu. Tunafanya mambo kwa uadilifu. Nyingine labda ni excellence. Tunataka kufanya mambo kwa ubora. Nyingine labda ni impartiality, kwamba sisi hatutaki kuonyesha upendeleo. Kwa wewe sasa ni vitu gani vinavyokuongoza? Ni mambo gani ambayo yanaongoza maisha yako? Na hizi personal values lazima uziandike, lazima uwe nazo. Binafsi unakuwa nazo, ni za kwako zinakuongoza. Kwa hiyo maana yake kitu chochote ambacho kinataka kwenda kinyume na personal value yako, maana yake hautaweza kukifanya. Na hizi personal value zinakusaidia sana kuamua aina ya watu ambao unaambatana nao. Lakini pia imani yako inaathiri sana pia personal values zako ambazo unakuwa nazo. Kwa hiyo kuna vitu utajikuta huwezi kufanya hata kama kila mtu anafanya, kwa sababu personal value yako haikuruhusu. Ningependa uniambie wewe unafikiri personal value yako pia ni nini? Ni vitu gani ambavyo unasema hivi ndivyo vinaongoza maisha yangu? Kwamba mimi bwana nitakuwa ni mtu wa uadilifu. Hiyo ni personal value. Mimi nitakuwa mtu wa kufanya mambo kwa ubora. Hiyo ni personal value. Ningependa uniandikie ni zipi ambazo unafikiri wewe, angalau tatu, ambazo zitakuwa zinaongoza maisha yako kuanzia leo. Haya ni maamuzi ambayo lazima uyafanye mwenyewe. Hakuna mtu mwingine anaweza kukufanyia. Na ukiweza kuyafanya yatakutofautisha na watu wengi sana ambao mara nyingi wamekuwa hawazingatii mambo haya. See you at the top.